Yeye wanatuona Dodoma na maeneo mengine, katoka Dodoma akaniona akafurahi sana. Akasema kwani ule msikiti uko wapi? Ndio nikamuonesha. Kamsogeza mpaka akamuonesha huu mnara. Akamwambia ukipata nafasi njoo. Siku zetu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini leo ndio Jumapili, na kesho anaondoka. Kwa hivyo akipata nafasi anaweza akaingia mara moja. Hakupata nafasi basi, lakini wanakusalimieni sana Waislamu wenzenu walioko Dodoma. Na wanasema wanakuoneni, wako pamoja nanyi, eh? Na sehemu nyingi wanatuona, lakini tunasema wale ambao wametupa salamu, au sio? Wale ambao hawakutupa salamu inshallah pia tunawapongeza na kwa kutuangalia, eh? Wanasema mara nyingi kamera ikitoa upande huu tu inaonekana kama tuko Arabuni. Eneo hili hapa lote hili linaonyesha kama tuko Arabuni. Lakini akizungusha huyu kamera sasa, kumbe wako Afrika. Kitu gani kinachoonyesha huku kwamba ni bara la Afrika na huku ni Arabuni? Hebu nyie jamani tusaidiane kidogo. Nini nini? Asema ikipigwa hii peke yake wasema kama tuko Arabuni eneo hili eh? Huku wakizungusha huku wanasema inaonekana kama tuko Afrika. Kwani mimi si mtu? Sasa mimi si mtu naonekana huku, hauna nitukana kwamba mimi ni mnyama huku naonekana. Ngamia sio? Huku wanamuona ngamia na maeneo haya, kwa hivyo wanajua tuko Arabuni eh? Kwani humu hamna Waarabu chungu nzima wamo kwa kuonekana tu. Na kwani Arabuni hakuna watu weusi? Na hata hizo darsa zenyewe za Madina za wapi, kuna unakwenda darsa unakuta watu wengi wenye asili ya Sudani, wenye asili ya Somalia wako chungu nzima. Labda ni mtu ambaye halijui tu lile jambo. Basi anyway ndio hivyo, labda vipara wakati mwingine vinaonesha kuwa tuko Arabuni au tuko wapi. Haya, kitabu kikubwa tuko ukurasa wa ngapi? Kitabu kikubwa tuko ukurasa wa ngapi? 202 eh? Kitabu kidogo mnajua wenyewe, mtakumbushana eh? 202 ukurasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Taisiru Mustalah al-Hadithi cha Dr. Mahmud Tahan, na tuko ukingoni ukingoni kwa kweli insha Allah taala, ingawa huko kuna vipengele vidogo vidogo vingi, lakini ndio tuko karibu na mwisho tena. Tuko ukurasa wa 202 kama mlivyonikumbusha leo, na kitabu chetu kwa kopi ya hiki kitabu kikubwa chenye gamba jeusi, kitabu hiki kinamalizika katika ukurasa wa 233. 233 ndio mwisho wa kitabu, na hichi ni 202. Kwa hivyo kuna kurasa kama 31 hivi zilizobaki eh? Haya, maarifatu tabiina, kuwajua matabiina. Maarifatu tabiina, kuwajua matabiina, ambalo hili sasa ndio tabaka la pili baada ya tabaka la masahaba. Masahaba wamepokea elimu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wameishi naye hali ya kumwamini kwa yeye ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Halafu baada ya kufariki Mtume sallam likaja tabaka jingine ambalo halikuishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kwa sababu ya kuzaliwa, wamezaliwa baada ya kufa, au walikuwa wadogo sana kwa kiwango ambacho hawezi kupokea chochote, au wengine walikuwa ni watu wazima lakini wako mbali, hawakupata bahati ya kufika. Hata walipofika wamekuta tayari ameshakufa na ameshazikwa. Nao wanaingia katika orodha ya matabina, ambao hao walipokea elimu kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum. Kwa hivyo tabaka la pili hili. Taarifu tabi'i, kumtambulisha huyo tabi'i, akiwa mmoja anaitwa tabi'i, wakiwa wengi ndio tabiuna au tabiina, itategemea irabu ya kinahau ilivyokaa. Ikiwa ni marfu'un bil waw wa nunu taba au tabiina mansubun wa majrurun bil ya'i wa nunu taba.
Taarifu tabi'i lughatan, katika lugha at-tabi'una, hapa unaona kawasema at-tabi'una. Sasa kuna wakati unakuwa tabi'una, kuna wakati tabi'ina kwa mujibu wa irabu za nahwu, yani grammatical position ya lile neno. Hatuna haja ya kwenda kwenye nahwu sana kwa sababu si wakati wake. At-tabi'una jam'u tabi'i, ni wingi wa neno tabi'i au tabi', ama kwa kuweka ye au kwa kuacha kuweka ye. At-tabi'iyu au tabi'. Watabi'u ismu fa'il, ni jina la mtenda, min, kutokana na kitendo tabi'ahu, amemfuata, bimaana masha khalfahu, kwa maana ametembea nyuma yake. Kwa hivyo tabi au tabi'i manake aliyemfuata. Kwa hivyo matabina ni wale waliowafuata masahaba, wametembea nyuma yao, yani baada ya sahaba kuondoka wao ndio wamekuja, lakini wamewafuata wao, yani wao wamekuja kuchukua nafasi, wamekuja baada ya mtume kufa. Istilahan, katika mapatano ya fani hii ya mustalahul hadithi, tukisema tabi'i huwa ni yule ambaye man laqiya sahabiyan, aliyekutana na sahaba yoyote yule, musliman, na hali ya kuwa mtu huyo ni Muislamu, kakutana na sahaba ama ameslimu pale mbele ya sahaba au alislimu kabla ya kukutana na sahaba, lakini kakutana na sahaba akiwa yeye ni Muislamu huyo mtu, wamata ala alislam, na akafa katika ule Uislamu, hakurudi kwenye ukafiri tena mpaka kufa kwake. Waqila, na iko kauli pia imesemwa, huwa man sahiba sahabi, aliyeambatana na sahaba, sio kakutana naye tu, iwe wamefuatana kwa kitambo mpaka aweze kupokea kitu kutoka kwake, sio kaslimu tu alafu kamkuta sahaba basi huyu ni tabi'i. Wako waliosema iwe kakaa naye kaweza kupokea chochote kutoka kwake. Ni kama vile mambo ya shule, skuli, kwamba yuko mwalimu amefundisha skuli hiyo, lakini wewe hajakufundisha darasani. Anakuwa mwalimu wako, hawi mwalimu wako? Kwa heshima ni mwalimu wako, lakini kwa taaluma si mwalimu wako. Tumeelewana vizuri hapo? Yaani wewe uko skuli au shule unasoma, alafu kuna walimu wengine wanasomesha madarasa mengine, wewe hajakufundisha mpaka umehama umeondoka pale, hajakufundisha, lakini kiheshima ni mwalimu wako, kwa kuwa wale waliokufundisha wewe na yeye wamefanya kazi pamoja kufundisha, lakini kitaaluma si mwalimu wako kwa sababu hajakufundisha. Tumeelewana? Na mimi kuna watu ambao wamenifundisha darasani ambao wamesoma pamoja na watu ambao wengine wako huko Afrika Mashariki na hapa Zanzibar wako. Hawakunifundisha hao walioko hapa, lakini hao walionifundisha mimi wamesoma na hao walioko hapa. Kwa hivyo ni walimu wangu kwa heshima, nawaheshimu kama walimu wangu kwa sababu walisoma pamoja na walimu zangu. Tumefahamiana? Sasa sahaba tabi'i ni yupi? Ni yule ambaye kakutana tu na sahaba hali ya kuwa ni Muislamu, au yule ambaye kafuatana naye mpaka akajifunza jambo? Katika hadithi, katika fani ya mustalah hadithi, ni lazima awe kasuhubiana naye akajifunza jambo. Kwa sababu sisi hapa tunataka kuzungumzia mapokezi ya hadithi. Sasa ikiwa akamuona tu akamsalimia basi inatusaidia nini sisi? Haitusaidii chochote katika fani ya hadithi. Iwe kakaa naye na kajifunza kutoka kwake, ndio tunalojadili. Lakini kama ni historia tu, tunazungumzia historia, basi ikiwa kakutana naye tutamhesabu katika historia kuwa na yeye ni nani, na yeye vile vile ni tabina katika historia. Lakini katika fani ya hadithi ni lazima awe kaambatana na sahaba na akajifunza kitu kutoka kwake. Maana lengo letu ni kupata yale yaliyotoka kwa masahaba, na masahaba wameyapata kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sasa wamekutana tu basi itakuwa haisaidii chochote. Ni sasa na mtu kujisifu sasa mmekutana na mfalme wa Saudi Arabia, ndio, lakini ulimuomba msaada kwa ajili ya taifa letu? Ah, sijamuomba, wewe hutusaidii. Ni sifa tu. Hizo ni sifa tu. Sisi tunataka umekutana na mtu tajiri katika nchi yako, umwambie nchi yetu na matatizo, tusaidie. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo kukutana tu na sahaba kutamuingiza kweli katika orodha ya matabiina kwenye historia, lakini kwenye fani ya hadithi hatusaidii sana huyo. Anayetusaidia ni yule aliyekaa akajifunza jambo kutoka kwa sahaba, atakuwa na kitu cha kutuambia. Kwa ndio maana hii ya pili ikasemwa wa huwa qila huwa man sahiba sahabi, ni yule ambaye kaambatana na sahaba. Itie tiki hiyo ya pili, japokuwa ndio qila, lakini itile right, tunaipa nguvu zaidi hiyo ya pili katika fani hii ya hadithi, sio katika fani ya historia. Kwenye fani ya historia inatosha tukakutana naye na alikuwa Muislamu, basi imekwisha. Lakini katika fani ya hadithi aliyeambatana naye akajifunza chochote kutoka kwake, huyu ndo tunayemtaka.
Haya, tushuke chini. Min fawaidihi, katika faida zake kuwajua matabiina kuna faida gani? Tamyizul mursali min almuttasil, kuzitofautisha kati ya hadithi iliyorukwa na hadithi iliyoungwa, iliyoungana na iliyorukwa. Maanake huyu tabiina ukimjua kama yeye ni katika matabina, akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utajua kuwa karuka mtu hapo, kwa sababu yeye hajakutana na nani? Na Mtume sallam. Kwa hivyo yuko mtu kamruka hapa, akarukia nafasi si yake. Umenielewa? Lakini kama kwa jina lake wewe ukadhani naye ni sahaba, kwa sababu leo maarufu jina, ukasikia Al-Hasan al-Basri, ukaona Al-Hasan al-Basri itakuwa sahaba huyu, kumbe si sahaba, ni katika matabina wakubwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akisema hivyo sema kumbe kamsikia mtume akisema, kumbe hakumsikia. Kwa hivyo kuna mtu kamsikia alafu ndo yule mtu amemsikia mtume. Kwa hivyo utakuwa hujui wapi pameruka. Ni kama mtu ambaye umri wake mkubwa alafu akarukishwa madarasa. Zamani nakumbuka mwalimu anakuja mtoto mkubwa sana darasa la kwanza akiwekwa atataniwa na wenzake, hilo limechelewa kuja skuli hilo, na yeye atakasirika atawapiga makonzi wenzake. Kwa hivyo matokeo yake tunampeleka darasa la pili, alafu jioni anaambiwa afundishwe yale mambo ya darasa la kwanza. Anarukishwa darasa ili akafanane na wale wenzake. Sasa hadithi iliyorukwa inakuwa ndio hiyo, huwezi kujua kwamba huyu kumbe hakukutana na Mtume sallam, imerukwa hii hadithi. Kwa hivyo utaitofautisha na ile iliyoungwa kwamba kakutana na Mtume sallam utaijua. Kwa hivyo lazima umjue sahaba ni nani na tabi'i ni nani, ili uweze kuwatofautisha pasiwepo na pengo hapo katikati. Ndio katika faida zake kubwa hizo. Tabakatu tabiina, matabaka ya matabina. Tabiina sio wote kuwa wako tabaka moja, wana tabaka tofauti kama ilivyo masahaba. Kuna sahaba wakubwa na sahaba wadogo. Wanakuwa kwako ambao Mtume salamu amefariki hata miaka 20 hawajatimiza, wako wengine hata miaka 10, wako wengine wanadogo chini hapo, mpaka kuna mjadala tuwaingize katika orodha ya masahaba au tuwaingize katika orodha ya matabina, kwa sababu hawajui chochote, hawafahamu kama huyu ni mtume, wanafahamu tu kwamba hili ni babu tu lipo hapa, babu basi. Sasa mtu ambaye mpaka Mtume salama anakufa yeye anamuona ni babu tu, haoni kama ni mtume, huyu anatusimulia nini? Je, tumtie katika tabaka la masahaba au tumtie katika tabaka la matabina? Kuna mijadala mikubwa hiyo ndani ya vitabu. Hasa tabakatu, matabaka tabina ya matabina. Ukhtulifa fi adadi tabakatihim. Ikiwa hajasema ikhtalafa alulamau, tunapendekeza isomwe ukhtulifa, pametofautiwa fi adadi tabakatihim, katika idadi ya tabaka zake. Faqasamahum alulamau, basi wamewagawanya wanazuoni, kullun, kila mmoja, ala hasabi wijhatihi, kwa mujibu wa mwelekeo wake. Kila mmoja akatafuta mwelekeo wake kwa kuwagawa matabina, akawagawa kwa mujibu wa mwelekeo wake aliyouchukua. Ala hasabi wijhatihi, kwa mujibu wa mwelekeo wake. Wijhatihi, walikulli wijhatun huwa muwalliha, Kullun hasaba wijhatihi, kila mmoja kwa mujibu wa mwelekeo wake. Faja'alahum Muslim, akawafanya Muslim thalatha tabaqatin. Ye Muslim kawagawa matabina katika tabaka ngapi? Tatu. Waja'alahum Ibn Sa'd, na Ibn Sa'd mwanahistoria maarufu sana, akawafanya arba'a tabaqatin, tabaka ngapi? Nne. Waja'alahum al-Hakimu, al-Hakimu akawafanya 15 tabaqan. Huyu ndo kakomoa tabaka 15. Huyu atatupeleka mbali, atatupoteza. Tabaka 15, generation moja unaigawa tabaka 15, mbali sana huko. Alula minha, la kwanza katika wao wakasema man adraka al-asharata min as-sahaba, aliowahi wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo katika matabina, aliowapata wale kamfanya ndio tabaka la juu. Halafu tabaka la mwisho ni yule aliowahi wale masahaba waliochelewa kufa kama kina Anas bin Malik na wenzao, akawagawa katika matabaka kama haya. Lakini mimi nadhani hii ya tabaka tatu ya Muslim ndio bora, angalau kwa uchache tabaka ngapi? Tatu. Lakini mtu akiyataka hayo atakwenda ndani zaidi kwenye vitabu vingine. Al-Mukhadramuna, hili neno lina maana yake maalum katika fani ya mustalah al-hadith. Usije ukafikiri watu wa Hadramaut washihiri, hawa ni watu wengine. Al-Mukhadramuna wahiduhum, mmoja wao anaitwa Mukhadram. Wal-Mukhadramu, Na mukhadram ni nani? Huwa alladhi, ni yule ambaye adraka aljahiliyata, kazikuta zama za kijinga, wa zamana nabii, na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa aslama wa lam yarahu, halafu akaslimu lakini hakupata bahati ya kumuona Mtume. Huyu ni mtu aina yake peke yake. Alikuwa kafiri, Uislamu ukaingia, yeye hakuwepo Maka wala Madina, pengine alikuwa nchi nyingine. Halafu akaslimu, akaja kuja kumuona Mtume, akaambiwa kishazikwa. Huyu anaitwa mukhadram. Wako watu namna hii, yani kwenye sahaba yumo, lakini si kikamilifu, maana hajamuona Mtume. Lakini na kwenye tabi'i yumo kidogo, kwa sababu kawakuta masahaba. Kwa hivyo huyu ni mtu wa aina yake peke yake. Wanamsema hata Najashi naye ni katika mukhadram, kwa sababu Najashi kaukubali Uislamu kupelekewa na masahaba, lakini hajamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kafa hajamuona. Na wako watu namna hiyo. Kwa hivyo huyu ni mtu wa aina yake, yani anakuwa chotara baina sahaba na baina tabiina, anakuwa kati na kati na kati, ni zaidi ya matabiina lakini chini ya masahaba, hajawafikia masahaba lakini kawazidi matabiina. Ndio mukhadram, wanakuwa mukhadramuna. Wako kidogo sana watu namna hii. Wal mukhadramuna, na watu namna hii wanaoitwa mukhadram min at-tabiina ala sahih, wataingizwa katika orodha ya matabiina kwa kauli iliyo sahihi, kwa sababu ndio la uhakika hilo kwamba kawakuta masahaba. Ule muda wake wa kusilimu Mtume bado hajafa. Ikiwa hajamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuitwa sahaba, kwa sababu hana lolote ambalo atalisema kuwa kalipata moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kitaalamu tunamweka zaidi katika kundi la matabina kuliko kundi la nani? La masahaba. Wa adadul mukhadramina, na idadi ya watu namna hii nahwa 20 shakhsan, kiasi cha watu 20 wapo waliokumbana na hali hii katika historia zao. Kama addahum, kama alivyohesabu alimamu Muslim, Imam Muslim. Unaona Muslim kuna wakati anaonekana akafanya kazi kubwa kuliko Bukhari. Ndio nakwambieni sisi binadamu, ukija ukasoma unaweza kukuta kuna maeneo Muslim amefanya kazi kubwa kuliko nani? Kuliko Bukhari. Lakini bado Bukhari anapewa kipaumbele zaidi katika mapokezi ya hadithi. Na wengine wamefanya kazi kuliko Bukhari na Muslim, lakini bado hawapewi kipaumbele katika fani ya hadithi. Ndio maana ukenda sana kitaalamu utakuwa si mshabiki, unafanya uchunguzi tu, nani kafanya vizuri zaidi kuliko mwenziwe katika eneo lipi, alafu unajenga hoja kwenye lile eneo. Tumefahamiana? Siku moja niliwahi kuambia watu, fundi wa viatu anaweza kuwa bingwa katika baadhi ya mambo kuliko yule aliyetengeneza kiatu kiwandani. Wakati mwingine, umenifahamu? Kwa sababu kiatu kikiharibika hukipeleki kiwandani, na pengine kikenda kiwandani kitatupiliwa mbali, kambo hichi kibovu. Lakini ukimpelekea fundi lofa paka na gula chuma pale kalipinde, atafikiri mpaka kitafutia namna kiatu kile kitapona. Atakiunganishia kipande cha soli nyingine, atafanya hivi hapa, atashona hapa, atabandika, utatumia tena miaka huko mbele. Kwa hiyo kuna maeneo kamzidi hata yule aliyekitengeneza. Kwa hivyo kila mtu na eneo lake analolimudu. Akiwa analimudu eneo hilo tutamheshimu kwa eneo ambalo analimudu. Sasa Muslim unamuona kuna maeneo anamudu zaidi kuliko hata Bukhari. Hapa unamuona wazi wazi kwa Muslim anamzidi Bukhari katika uchambuzi wa mambo. Wasahihu annahum aktharu min dhalika, na kauli iliyo sahihi ni kwamba watu wa aina hii wako zaidi ya 20. Wa minhum, akiwemo Abu Uthman an-Nahdi wal Aswad bin Yazid an-Nakhai. Hawa ni watu ambao wamekuwepo hai wakati Mtume salam hajafa, lakini walipoingia sasa kuslimu Mtume salam alikuwa kisha kufa. Kwa hivyo ni katika mukhadramina. Al-fuqaha saba, wanasheria wa Kiislamu saba au wanafiqhi saba. Hawa ni watu wazito sana katika sheria za Kiislamu. Wa min akabiri tabiina, katika wakubwa wakubwa matabiina, alfuqaha saba ni wale wanafiqhi saba. Wa hum kibaru ulama tabiina, na wao ndio wakubwa wakubwa katika wanazuoni wa matabiina. Wa kulluhum min ahli almadina, na kwa bahati nzuri wote ni watu wa Madina. Wa hum, na wao ni hawa wafuatao, wasikilize: Sa'id ibn al-Musayyab wal Qasim bin Muhammad wa Urwa bin Zubair wa Kharija bin Yazid wa Abu Salama bin Abdurrahman wa Ubaidullah bin Abdullah bin Utba wa Suleiman bin Yasar.
Akisema wote ni watu wa Madina, anakusudia labda wamezaliwa pale Madina, wamekulia pale Madina, sio nasaba zao, kwa sababu huyu Urwa bin Zubair, Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn Awwam na Mtume sallam mjomba kwa shangazi, ni watu wa Maka, babake mtu wa Maka. Kwa hivyo anakusudia labda wamekulia pale pa Madina, wamezaliwa pale pale Madina, ndio anachokusudia. Lakini si kwamba nasaba zao lazima wote iwe zinaishia pale pale Madina. Said ibn al-Musayyab ambaye huyu anakuwa shemegi yake Abu Huraira, na huyu alikwenda akakaa Yemen ya kaskazini, kafundisha sana huko Yemen ya kaskazini, na ndiko alikotoka Abu Huraira, huko ndo kwenye asili. Elimu yake kubwa huyu iko Yemen, huyu Said ibn al-Musayyab. Na kuna Al-Qasim bin Muhammad na Urwa bin Zubair wa Kharija bin Zaid wa Abu Salama bin Abdurrahman. Sio Abu Salama yule ambaye alinyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali yule ambaye alioa mwanamke yule mama akaitwa Ummu Salama, baada ya kufa Mtume akamuoa, mbali Abu Salama yule, yule ni sahaba, huyo Abu Salama mwingine. Wa Ubaidullah bin Abdullah bin Utba na Suleiman bin Yasar, hawa ni katika matabina wengi sana. Chini anasema namba 1, Jaala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak amemuingiza Salim bin Abdullah bin Umar, somo yangu huyu, lakini Salim bin Abdullah, Salim bin Abdullah bin Umar ambaye ni mjukuu wa Saidina Umar huyu. Abdullah bin Umar ni mtoto wa Saidina Umar, yeye ni sahaba mdogo na alioa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hiki kinaonekana kilizaliwa baada ya kufa Mtume au alipokufa Mtume yeye alikuwa mchanga huyu Salim. Kwa hivyo anasema badala Abi Salama, badala ya kumweka Abi Salama pale akamweka Salim bin Abdullah bin Umar. Ibn al-Mubarak akasema wajala Abu Zanad, akamweka Abu Zanad badala huma, badala ya wote, ai badala Salim wa Abi Salama. Abu Bakar bin Abdurrahman akamuingiza. Kwa hivyo wengine pia wanamuingiza na Salim huyu Abdullah bin Umar naye katika matabina, na alikuwa mwanachuoni mkubwa kweli, na alikuwa chupu chupu awe sahaba. Manake mawili, ama mtume akifa yeye yuko tumboni, au mtume alipokufa yeye ni mchanga ananyonya. Kwa hivyo ingekuwa mtume salamu kacheleweshwa kidogo na Mwenyezi Mungu kuondoka duniani, angeweza kupokea huyu kitu chochote. Naye ni Salim bin Abdullah bin Umar, mjukuu wa Saidina Umar, mtoto wa Abdullah bin Umar, naye katika wanazuoni matabina, ukisoma katika historia unamkuta. Almuhimu hawa sita saba akawataja, lakini unaweza kwenda mpaka ukapata 10. Afdalu tabiina, mbora wa matabina, rukhsa, mbora wa matabiina, katika matabiina walio bora zaidi. Na hili tunalisema ni jambo ambalo si la lazima sana kusema nani bora kuliko mwingine, lakini wanazuoni wanapenda tu kuingia ingia katika vipengele kama hivyo. Si lazima, hata kule kwa masahaba si lazima kusema sahaba bora ni nani, kwa sababu hakuna mahala tunapotakiwa sisi lazima tuweke ubora baina ya masahaba au baina matabina, lakini ni mambo ambayo wametazama wanazuoni wameona. Afdalu tabiina, mbora matabina. Hunaka aqwalun, ziko kauli lilulama za wanazuoni fi afdalihim, katika mbora wao. Wal mashhuru, na iliyo mashuhuri, anna afdalahum Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id bin Musayyib ndio bora zaidi kuliko wote, na kule kamweka mwanzo katika orodha. Waqala Abu Abdullah, akasema Abu Abdullah Muhammad bin Khafifi Ash-Shirazi, akasema ahlul madinati yaquluna, watu wa Madina wanasema afdalu tabiina Sa'id ibn al-Musayyib. Wa ahlul Kufa, na watu wa Kufa Iraq, yaquluna Uwaisul Qarni, sio Uwaisul Barawi, Uwaisul Qarni. Maana kuna Uwaisul Barawi na Uwaisul Qarni. Uwaisul Barawi watu wa tariqa wanamjua Sheikh Uwais al-Barawi. Uwaisul Qarni katika matabiina, Uwaisul Barawi si katika matabiina. Ndio, Uwaisul Barawi ni Somalia na Uwaisul Qarni ni Yemen. Tumemsoma juzi nafikiri, jana ndio mtakumbuka. Wa ahlul Basra yaquluna, na watu wa Basra wanasema Al-Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri ndio bora katika matabiina. Sasa unakuja kukuta kuwa katika kutafuta nani bora wao upati formula moja, unapata migawanyiko tu. Na hili jambo lipo siku zote, ndio maana tunasema halina ulazima sana kuainisha nani bora kuliko wengine. Tumefahamiana? Nyinyi mnakwenda kwa mashehe mbalimbali kusoma, nikiwemo mimi. Lakini kila mmoja akiulizwa, unafikiri nani katika mashehe wako aliye bora? Kila mmoja atasema wake. Mwingine anasema huyu, mwingine anasema huyu si bora, kwanza anatia joke, vichekesho vichekesho, mara anazungumza siasa, simtaki. Anakuja kwa huyu. Kila mtu atakaweka vigezo vyake vya kusema mimi namtaka huyu bora kuliko huyu. Ndio kawaida hiyo. Wala mtu anayefahamu wala sikasirike. Mimi nikiambiwa si shekhe bora wala sikasirike. Kwa lazima niwe shekhe bora.
Kwani Mungu hajui mimi kazi ninayoifanya? Sasa ubora wa watu kuniweka mimi kuwa bora usibora itasaidia nini? Haisaidii chochote. Mimi nafanya kazi yangu. Kwa tunafanya biashara hapa, kwa duka bora nani akanunue viatu vizuri mahala? Sisi tufanye biashara, tufanye kazi ya Allah. Kwa hivyo swala nani bora nani si bora si la msingi sana. La msingi ni kwamba kazi inayofanyika inafanyika inavyotakiwa. Basi, na watu wajifunze kwa kila mtu ambaye wanaamini ana elimu. Kwa kila mtu ambaye wanaamini ana elimu wajifunze kwake. Na kila mtu ana faida zake, yako ya kuchukua na yako ya kuacha. Mengine mtachukua, mengine mtatuachia wenyewe. Si lazima mchukue yote. Chukueni yale yenye faida mnaona yanaingia vizuri kwenye akili zenu, yamepimika vizuri, chukueni. Yale kwa mnaona yetu sisi tuachieni wenyewe. Kila mmoja mwachie na jambo lake. Utakaa na walimu, kila mwalimu utasoma kwake ukiwa na tabia hiyo. Lakini ukianza kutofautisha tofautisha, huyu bora huyu si bora, utakuwa na mashaka. Haya, kwa hivyo wametofautiana. Afdalu tabiiyati, walio bora katika matabina wa kike, tabiiyati wanawake. Qala Abu Bakar bin Abi Daud, sayyidata at-tabiina, mabibie au mabibi wakubwa wa matabiina ni Hafsatu bintu Sirin, kaka yake ni Muhammad bin Sirin, wa Amratu bintu Abdurrahman, watalihima, na anayewafuata hao wawili Ummu Darda. Ummu Darda saghira, kuna Ummu Darda kabira na saghira tumesema. Abu Darda alikuwa na mmoja katika masahaba akazaa mtoto akaitwa Darda, halafu baadaye tena yule mke wake alikufa akaoa mwingine. Huyu mwingine aliyemuoa ni katika matabina, si katika masahaba. Akapata mtoto akamwita Darda vile vile, kalirudia lile jina. Kwa hivyo ikawa na huyu ni Ummu Darda mdogo na yule Ummu Darda mkubwa. Sasa Ummu Darda mdogo tunayemzungumza huyu, tumefahamiana? Ni kama mimi na mtoto nimemwita jina la babangu Msabah, lakini bado nina mapenzi na hilo jina. Nikipata mtoto mwingine wa kiume katika mipango yangu nitampa tena jina hilo. Nitakuwa na Msabah wangapi? Wawili, mkubwa na mdogo. Nia hiyo ninayo, msiniangalie kwa uoga sana. Inakwenda live mzee au ya kurekodi? Ah, basi kipande hichi naomba ukikate. Ah, esha. Hichi kikate hichi. Na nimelipenda jina la babangu hilo, kwa hivyo nataka nirudie rudie. Nitakuwa na junior na senior, senior na junior, Na mambo kama. Kwa hivyo na huyu Ummu Darda mdogo na yule Ummu Darda mkubwa. Asharul musannafati, mashuhuri vilivyotungwa fihi, katika jambo hili, kitabu Maarifati Tabiina, kitabu cha kuwajua matabiina, li Abil Mutarrif bin Fatis al-Andalusi. Tena ananasibishwa na Andalusi ya Spain huko walikokaa Waislamu kwa muda mrefu. Hicho ndo kitabu ambacho kitakusaidia sana kuhusu habari za matabina. Kitafute kwenye mitandao au kama utakipata hard copy. Ukurasa wa 100 na 204, Maarifatul ikhwat wal akhawat, kuwajua makaka na madada. Maarifatul ikhwati wal akhawati, kuwajua makaka na madada. Yaani wako wengine ni ndugu wa kiume na wako wengine ndugu wa kike. Tautia, kizingiti, kanyagio au utangulizi pia unaweza kusema. Hadha alilmu, elimu hii huwa ihda maarifi, moja ya maarifa ahli alhadithi, ya watu wa hadithi, alladhina, wale ambao utunu biha, wameshughulishwa nazo, wa afraduha bitasnifi, na wamekiweka peke yake kwa kutunga kitu kama hiki. Wa huwa maarifatu likhwati, nako ni kuwajua makaka, wala khawati na madada, minaruwati, katika tabaka, katika wapokezi, fi kulli tabaqatin, katika kila tabaka. Kwenye masahaba kuna ndugu, kwenye matabina kuna ndugu, kwenye matabi tabina kuna ndugu, na wapokezi kuna ndugu. Wa ifradu hadha an-naw'i, na kuweka peke yake aina hii, bilbahthi, kwa kuitafiti, wa tasnifi, na kutunga, yadullu, kunaonesha ala mada, juu ya ukomo au upeo, ihtimami, kutilia umuhimu, ulama alhadithi, wanazuoni hadithi, birruati, kwa wapokezi, mpaka kufika mahala ukajua nani na nani ni ndugu, umekwenda mbali sana. Tumeelewana vizuri hapo? Umekwenda mbali sana. Hata kwenye michezo wakati mwingine inatokea mnakuwa ndugu alafu mnacheza timu moja na mnakuwa nyote mnaweza kucheza vizuri. Inatokea, lakini mara chache, lakini inatokea. Na kwenye elimu ni hivyo hivyo, na hata mashehe wanaweza kutokea wawili wakawa ndugu au watatu na wote wakawa wanazuoni, ingawa mmoja atamzidi zaidi mwenzake, lakini wanakwenda. Kwenye walimu ni hivyo hivyo, kwenye biashara, kwenye kila kitu inatokea. Kwa hivyo na hapa imejitokeza. Wa maarifatu ansabi, mnakujua nasaba zao, wa ikhwatihim, na ndugu zao, wa ghairi dhalika, na soko hayo, kama sayati, kama itakavyokuja, min al-anwa'i, katika aina mbalimbali, baadahu, baada yake. Min fawaidihi, katika faida zake. Min fawaidi, katika faida za jambo hili, alla yudhanna, kakutilia irabu maksudi ili usilitamke vibaya. Alla Lamu inakazwa, ilikuwa asili yake an na la, ile an ikafanywa idghamu kwenye la na uandishi ikaandikwa pamoja Allah. Kwa hivyo lazima ulimi wako ukaze vizuri hapo, usiseme ala, Allah. Allah yudhanna, pasije pakadhaniwa, man laisa bi akhin, asiye ndugu, akhan kuwa ni ndugu, labda kwa kufanana majina au nini, inda alishtiraki fi ismi, ismi alabi, wakati wa kushirikiana katika majina ya baba. Wakati mwingine majina ya baba yanafanana. Kumbukeni mambo ya shule, skuli, wakati tunasoma kuna majina unayakuta Ali Juma Ali, Ali Juma Omari, Ali Juma Makame. Kwa hivyo yakitokea kufanana inabidi jina la babu ndio lije libague. Tumefahamiana? Na wanawake yanatokea hivyo, Asha Maulidi, Asha Hamisi, Asha nani, Asha Maulidi Juma, Asha Maulidi Makame, Asha Maulidi Pandu. Kwa hivyo mnabidi muingie jina la babu kuwatofautisha. Yanatokea sana tu. Kwa hivyo ili pasidhaniwe kuwa wasio ndugu kuwa ni ndugu, kwa sababu ya kushirikiana katika jina la baba. Hebu tuone mifano. Mithlu, kwa mfano katika jambo hili kuna Abdullah ibn Dinar na Amr ibn Dinar. Huyu ni Abdullah shilingi na huyu ni Amru shilingi. Dinari kwa wakati ule ilikuwa ni sawa na shilingi moja. Kwa hivyo huyu ni Abdullah shilingi na yule ni Amri shilingi. Je, hawa ni ndugu? Abdullah bin Dinari na Amri bin Dinari, baba zao jina ni lile lile. Falladhi la yadri, basi asiyejua, yadhunnu, anadhani, annahuma, kwamba wawili hawa akhawani ni ndugu, maa annahuma, pamoja na kwamba hao laisa bi akhawani, bi akhawaini, wala sio ndugu hao. Wa in kana ismu abihima wahidu, ingawa jina la baba yao ni nini? Ni moja. Amthila tu, mifano. Mithalu lilithnaini fi sahaba, mfano wawili katika sahaba, Umaru wa Zaidu ibna al-Khattab, Umar na Zaid bin Khattab, Umar Khattab na Zaid bin Khattab. Mithalu lithalathati, watatu fi sahaba, Ali wa Jaafar wa Aqil banu Abi Talib. Hawa ni ndugu. Huyu ni Umar bin al-Khattab na ndugu yake Zaid ibn al-Khattab. Umar na Zaid ibna, watoto wawili wa al-Khattab. Na huyu Ali na Jaafar na Aqil wote ni watoto wa Abi Talib. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib, Jaafar bin Abi Talib na Aqil bin Abi Talib, hawa ni ndugu. Mithalu lil arbaa, mfano wa wanne, fi atba'i tabiina, katika wafuasi wa matabiina, Suhail wa Abdullah wa Muhammad wa Saleh banu Abi Saleh, wote watoto wa Abi Saleh. Kwa hiyo ni Suhail bin Abi Saleh, Abdullah bin Abi Saleh, Muhammad bin Abi Saleh na Saleh bin Abi Saleh, hawa ni ndugu. Mithalu lilkhamsati, mfano wa tano, fi atba'i tabiina, Sufyan wa Adam wa Imran wa Muhammad wa Idris banu Uyaina, wote ni Banu Uyaina. Sufyan bin Uyaina, Adam bin Uyaina, Imran bin Uyaina, Muhammad bin Uyaina, Ibrahim bin Uyaina, wote Banu Uyaina. Mithalu sittati, mfano wa sita fi tabiina, Muhammad wa Anas wa Yahya wa Ma'bad wa Hafsa wa Karima banu Sirin. Kuna Muhammad bin Sirin, kuna Anas bin Sirin, sio Anas bin Malik yule sahaba, huyu Anas bin Sirin mwingine. Kwa hivyo kuna Muhammad bin Sirin, Anas bin Sirin, Yahya bin Sirin, Ma'bad bin Sirin, Hafsa bin Sirin na Karima bin Sirin. Lakini aliyepata umaarufu ni Muhammad bin Sirin kuliko wote hao katika matabina wakubwa wakubwa, yule wa mwanzo pale. Ndio ukisema Ibn Sirin watu wanamjua kwamba ni Muhammad bin Sirin. Mithalu sab'ati, mfano walio saba, fi sahaba, kama sahaba, Nu'man wa Ma'qil wa Aqil wa Suwaid wa Sinan wa Abdurrahman wa Abdullah banu Muqarrin. Nu'man bin Muqarrin, Ma'qil bin Muqarrin, Aqil bin Muqarrin, Suwaid bin Muqarrin, Sinan bin Muqarrin, Abdurrahman bin Muqarrin, Abdullah bin Muqarrin. Jamaa kawaporomosha saba ngoma zote hizo. Haulai sabatu kulluhum sahaba, wote masahaba muhajiruna, tena wote walihama Maka kuhamia Madina. Hii hatari, kikosi kizima hichi. Lam yusharikhum fi hadhihi almakrumati, hakushirikiana nao katika heshima hii ahadu, mtu yoyote. Hakuna ukoo ulioweka rekodi hiyo ya kwamba ndugu saba wa kiume wote walihama Maka wakahamia Madina wote. Tulisoma katika Suwar min Hayati Sahaba tulipokuwa tukimsoma nani, Maqil bin Sinan au nani au Nu'man bin Muqarrin. Tulikuwa tunamsoma nafikiri Nu'man bin Muqarrin tulimsoma akaieleza katika Suwar min Hayati Sahaba kwenye darasa zetu kwa kusomesha kwenye maisha ya masahaba. Nu'man bin Muqarrin ilitajiwa yote kataja.
Waqila innahum hadharu ghazwat al-Khandaq kulluhum, na pia imesemwa wamehudhuria vita vya Khandaq wote, hao walishiriki vita kwa pamoja katika vita fulani, wote walikuwemo. Kwa hivyo hiyo heshima kubwa sana na rekodi kubwa sana wameiweka watu wa ukoo huu. Asharu musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika jambo kama hili, soma kitabu Likhwati li Abil Mutarrif bin Fatis al-Andalusi na kitabu Likhwati li Abil Abbas as-Siraji. Ukipata vitabu hivyo viwili basi utaweza kuyajua mambo yanavyokwenda. Tusonge mbele, muda tunao, na vipengele ni vingi. Almuttafiqu walmuftariqu, yenye kuwafikiana na yenye kutofautiana. Taarifu, utambulisho. Lughatan, almuttafiqu ismu fa'il min al-ittifaqi, jina la mtenda kutokana na kuwafikiana. Walmuftariq, na muftariq ismu fa'il, jina la mtenda min al-firaqi, kutofautiana. Dhiddu al-ittifaqi, kinyume cha kuwafikiana. Kwa hivyo kinachowafikiana na kinachotofautiana. Istilahan, katika mapatano ya fani maana yake nini? Antatafika asma'u ruwati wa asma'u abaihim, yawafikiane majina ya wapokezi na baba zao, fasaida na kuendelea, khattan wa lafdhan, kwa maandishi na kwa matamshi. Watakhtalifu ashkhasum, lakini utu wao tofautiana, yani majina yao ni yale yale, lakini ni watu wawili tofauti. Wa min dhalika, na katika hayo, antatafika asma'uhum wa kunahum, yawafikiane majina yao na mafumbo yao, kama ni abu fulani abu fulani, ummu fulani ummu fulani, au asma'uhum wa nisbatuhum, au majina yao na kabila zao au ukoo wao, wanasibishwa na jambo gani, wanahwi dhalika, na mfano wa hayo. Twende kwenye mifano tutaona. Amthila, mifano. Al-Khalil bin Ahmed, sitatu ashkhas, kuna watu sita ishtaraku fi hadha al-ism, wameshirikiana jina hili. Al-Khalil bin Ahmed, sio Ahmed Al-Khalili. Ahmed Al-Khalili ndio mufti wa Oman, yule unageuza jina tu. Huyu Al-Khalil bin Ahmed, yule Ahmed bin Khalil, yule Ahmed bin Khalil mufti wa Oman, huyu tunazungumzia Al-Khalil bin Ahmed. Hawa ni watu sita. Awaluhum Sheikh Sibawaihi, wa kwanza wao Al-Khalil bin Ahmed ndio mwalimu wa Sibawaihi katika lugha, bingwa sana Al-Khalil bin Ahmed ndio katika lugha, ndio mtu ambaye aligundua mizani za ushairi wa Kiarabu. Ukisoma katika ilmu al-arud, Al-Khalil bin Ahmed ndio alizigundua. Zilikuwepo, lakini kuzigundua akaziweka katika utaratibu wake mizani za ushairi wa Kiarabu kafanya Al-Khalil bin Ahmed Al-Farahidi. Huyu jamaa mtu wa lugha mkali kwa kweli, ndo akamfundisha huyu mmoja katika watu wa Iran anaitwa Sibawaihi, Muislamu, akamfundisha mambo ya lugha naye akawa bingwa katika lugha Sibawaihi. Kwa hivyo ukisoma katika lugha unamkuta Sibawaihi, unamkuta Al-Khalil bin Ahmed Al-Farahidi, unamkuta Ibn Malik Al-Andalusi na wengine na wengine na wengine unawakuta. Ibn Hisham Al-Ansari, Abul Hariri Al-Basri. Ukiingia kwenye lugha ndio unakuta mabingwa hao katika mambo ya lugha ya Kiarabu. Mmoja ni huyu, na katika mambo ya uzani wa ushairi maarufu sana, na ni shekhe mwanachuoni mkubwa. Ahmad bin Jaafar bin Hamdan, arba'atu ashkhas, kuna watu wanne fi asrin wahid, tena wameishi katika zama moja. Ahmed bin Jaafar bin Hamdan, Ahmed bin Jaafar bin Hamdan, Ahmed bin Jaafar bin Hamdan, Ahmad bin Jaafar bin Hamdan, wanne. Si mchezo kwenda kuwatofautisha hawa, pana kazi, kwa sababu katika upokezi wa hadithi wengine wanakubalika, wengine hawakubaliki. Katika taaluma wengine ni mabingwa, wengine si mabingwa. Tena katika zama moja. Umar ibn al-Khattab tunayemjua sisi, wako sita tu ashkhas, wako watu sita wanatumia jina hili la Umar bin Khattab. Lakini ukitajiwa wewe unafikiri uko mmoja tu katika akili zako. He, hatari. Hakututajia nani na nani, lakini anasema kuna watu sita wamelitumia jina hili. Walilipenda watu, sio katika matabina. Hawako watu wanapenda majina ya maraisi. Kwa mtu mmoja nasikia katika nchi fulani za jirani kwamba Kiswahili kwao ni lugha ya tatu au ya nne. Sasa siku hiyo akaulizwa jina lako nani? Akasema Ali Hassan Mwinyi. Ndio jina lake moja tu hilo, Ali Hassan Mwinyi. Bado la baba yake hajataja wala la babu yake. Alifikiri ile Ali Hassan Mwinyi ni jina moja tu. Kalipenda huko wakati ule tuna rais mzee Mwinyi, kapendwa na watu, basi akamwita mwanawe Ali Hassan Mwinyi kwamba ni jina moja tu. Ndio kwa sababu wao na majina marefu, Atiba Ntunganya. Atiba Ntunganya, jina moja tu hilo, Atiba Ntunganya, Atiba Ntunganya, moja tu. Kwa hivyo akasema Ali Hassan Mwinyi ndio jina lake lote hilo. Alafu baba yake mbali, pengine Joseph au John baba yake, lakini Ali Hassan Mwinyi. Kwa hivyo wako watu sita. Wengine wanapenda majina yale, kwa hivyo wanawapa watu. Ahamiyatu wa faidatu, umuhimu wake na faida yake.
Maarifatu hadha an-naw, inakujua aina hii muhimun jiddan, muhimu sana. Faqad zalaka, wameteleza. Zalaka yazlikhu, Faqad zalaka bisababi aljahli, basi kwa hakika wameteleza kwa sababu ya ujinga, bihi, kwa jambo hili, ghairu wahidin, asiyekuwa mmoja, zaidi ya mmoja, mina kabiri ulama, katika wanazuoni wakubwa wakubwa. Kwa kutokujua majina unampeleka wa huku, unampeleka huku, na huku unampeleka huku. Ndio kama hivyo Uwaisul Qarni na Uwaisul Barawi. Sasa unaweza ukachanganya wewe, mmoja katika matabina wa Yemen, mmoja katika waliokuja karne zilizopita tu, karne mbili zilizopita hivi, wa Somalia. Sasa unaweza kuchanganya. Tumevamiana? Halafu la pili, wa min fawaidi, katika faida zake, adamu dhanni almushtarikin, kuto kudhani wanaoshirikiana fil ismi wahidan, kuwa ni mtu mmoja, ma annahum jamaa, pamoja na kwamba wao ni kundi kubwa. Wa huwa aksul muhmali, nao ni kinyume cha neno muhmali, alladhi yukhsha minhu, ambalo linaogopewa, an yudhanna alwahidu ithnaini, akadhaniwa mtu mmoja kuwa ni watu wawili, wakati huyo ni mtu mmoja na majina mawili tofauti, na hao ni watu wawili wana majina yale yale, anaweza akadhaniwa kuwa ni mmoja. Atamizu baina almushtarikina fil ismi, kuwatofautisha baina wanaoshirikiana katika jina. Farubama, basi huenda, yakunu ahaduhuma, akawa mmoja wao thiqatan, mwaminifu, wal akharu dhaifan, unaona, na mwingine ni dhaifu. Kwa hivyo lazima kuwatofautisha. Wakati mwingine watu mkifanana sura pia balaa. Kuna jamaa mmoja alikuwa na pacha wake, yule pacha wake alikuwa mwizi kweli kweli, alafu naye ni mtu wa msikitini. Sasa polisi wakimtafuta yule, wanamkamata huyu wa msikitini. Jamani, mie sie, mpaka aje ajitetee achiwe na polisi waje wafahamu kuwa sie lini. Mwisho akaamua kujitia alama yule wa msikitini, katafuta moto akajiunguza, kapata kialama kidogo, ikawa watu wote wakimwona huyu yule aliungua, huyu sie. Ndio salama yake kujitia ule moto kutokana na ile balaa la yule mwenzake. Sasa kufanana fanana nako kubaya kwenye majina na sura, wakati mwingine kunaweza kusababisha matatizo. Hatari. Fa yudhaafu ma huwa sahihun au bilaksi, basi kitadhoofishwa ambacho ni sahihi au kinyume chake kitasahihishwa ambacho ni dhaifu, ikiwa mtayachanganya yale majina ya watu, huku kapeleka huku na huku kapeleka huku. Mata yahsunu iradu, wakati gani inapendeza kuleta jambo hili la kutofautisha majina? Wa yahsunu, na inapendeza iraduhu, kulileta almithala, iradu almithali, kuleta mfano fima idha ishtaraka rawiyani, pale watakaposhirikiana wapokezi wawili au ruwatu au zaidi ya wapokezi wawili, fil ismi, katika jina, wakanu fi asrin wahidin, na wakaishi zama moja, itapendeza kuwatofautisha, kusema huyu ni fulani na huyu ni fulani, kwa sababu katika zama moja itachanganya. Lakini ikiwa zama ni tofauti, kwamba Umar bin Khattab alikuwa katika masahaba na Umar Khattab alikuwa katika matabina, itaonekana wazi kwamba tabaka zao mbili tofauti, haina tabu sana. Marekani moja katika nchi ambazo zime marais wanatumia majina yale yale ya la baba yake, la babu yake. Kama ule ukoo wa Bush umepata marais karibu watatu, wote wanatumia jina lile la Bush, lakini alafu wanatofautisha kidogo. Na India imetokea jina la Gandhi, na hapa kwetu imetokea, na Kenya imetokea, lakini mdogo na mkubwa wanatofautiana. Abedi ni nani na Amani ni nani? Ni watu wawili tofauti. Na kule kuna Kenyatta na Uhuru Kenyatta, wako tofauti. Lakini ni vizuri kuwatofautisha. Tumefahamiana eh? Na mambo kama haya. Na wanachuoni vile vile inaweza kutokea kuwa ni mdogo na mkubwa, mtu na mwanawe au mtu na ami yake, wote ni wanazuoni, wanatumia jina lile la ukoo. Sasa lazima watofautishe. Makungu wote wametumia ni mashehe, lakini wako wawili tofauti. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo lazima kuyatofautisha. Sheikh Habibu na mwanawe Abdalla Habibu wako wawili tofauti wale. Kwa hivyo ala kul hali ndio hilo jambo kubwa la kuweza kuwatofautisha. Inapendeza kwa washtaraku fi wa hivyo fi alismi wakanu fi asrin wahid, wakiwa katika zama moja. Washtaraku fi baadhi shuyukhi, na hasa wakishirikiana katika baadhi ya mashekhe au ruwati anhum, au wapokezi kutoka kwao. Yani ikawa pengine ni watu wawili tofauti wanafanana majina, alafu wakasoma pamoja, au wote wakasomesha wakawa na wanafunzi. Sasa unauliza wewe umesoma kwa shekhe yupi? Lazima kutofautisha. Umefahamu vizuri hapo?
Au wewe ni mwanafunzi wa shekhe gani? Ni kutofautisha. Kwa hivyo ikitokea wameshirikiana katika mambo ya elimu na maeneo, lazima watofautishe watu wawili wale ili waweze kutofautisha. Nyie mnakumbuka vizuri walimu zamani, walimu wa skuli wanaweza kuwa na majina. Kuna majina kama pale mimi Raudha pale kipindi fulani walikuwa kwa watatu, wote ni mwalimu Ali. Mmoja si mwalimu, ni mtawala. Kwa hiyo kulikuwa kuna wanne walikuwa. Kuna mlinzi anaitwa Mlinzi Ali. Halafu kuna mkubwa pale amiri anaitwa Amiri Ali. Halafu kuna mwalimu wa darasani anaitwa Mwalimu Ali. Tena wawili, Ali wawili wao. Wa darasani ni Ali wawili. Halafu na mlinzi Ali mmoja na kiongozi Ali mmoja. Sasa ukisema Amiri Ali anajulikana, ukisema mlinzi Ali anajulikana, ukisema Mwalimu Ali na wote wawili. Sasa Ali babu, mwana yule babu, maana kwa mtu mzima anamtia into bracket lile babu Ali. Ali babu, eh? Kwa hivyo inakuja. Ndio maana siku moja akatania akasema wengine walikuwa itwe viali tu, kiali na viali, ili tupate kujulikana si wakubwa. Sababu hali zimekutana nyingi. Umeelewa eh? Na skuli inakuwa hivyo, Salum inatokea Juma, inatokea nani. Kwa hivyo hayo ndo masuala ya faida zake. Ama idha kanu fi usuri mutabaida, ama kwa katika zama zilizokuwa mbalimbali, fala ishkala fi asma'i, hakuna mushkeli katika majina yao, kwa sababu zile zama zitatosha kuonesha kuwa huyu ni wa enzi gani na huyu ni wa enzi gani. Ashalu musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa ndani ya jambo hili, kitabu al-Muttafiq wal-Muftariq, kitabu cha wenye kufikiana na kutofautiana, lil-Khatib al-Baghdadi, wa huwa kitabun hafilun nafisun, na hichi ni kitabu kikubwa tena kizuri au cha thamani sana, kimefanya kazi kubwa. Alafu chingine kinaitwa kitabu al-Ansab al-Muttafiqa, kitabu cha nasaba zenye kuwafikiana, lilhafidh Muhammad bin Tahir almutawaffa, aliyefariki sana mwaka 507 Hijiria, zamani kweli kweli. Wa huwa linaw'in khasin min almuttafiq, ambayo ikazungumzia yale yanayowafikiana tu, karne 9 zilizopita huko kaandika kitabu hichi, si cha jana wala si cha, na huenda ikawa somo la mwisho kwa leo, ukurasa wa 208 katika kitabu kikubwa. Naam, Almu'talif walmukhtalif, Almu'talif walmukhtalif, chenye kuungana na chenye kutofautiana. Lughatan, taarifu katika lugha, almu'talifu ismu fa'il, jina la mtenda, min al-itilafi, kwa maana kushikamana, bimaana alijtimai wa talaqi, kwa maana kukusanyika na kukutana. Wa huwa dhiddu nufrat, nao ni kinyume cha kukimbiana. Walmukhtalif, na cha kutofautiana, ismu fa'il min al-ikhtilafi, ni jina la mtenda kutokana na kutofautiana, dhiddu al-ittifaqi, kinyume cha kuwafikiana. Hizo ndo maana za kilugha za maneno almu'talif walmukhtalif. Istilahan, katika mapatano ya fani hii, an tattafiqa al-asma'u, yawafikiane majina, au al-alqab, au nyito, yani jinsi wanavyoitwa, au al-kuna, au mafumbo, au al-ansab, au nasaba, yani koo, khattan, kwa maandishi zifanane, watakhtalifa lafdhan, lakini zitofautiane katika kutamkwa. Linavyoandikwa linaandikwa kufanana fanana, lakini kutamkwa linatamkwa tofauti. Kwenye Kiarabu hii si nyingi, lakini kwenye lugha hizi za kigeni, Kifaransa, Kiingereza, Kijerumani, neno lile lile moja Mfaransa anatafsiri Jose, yeye anasema Jose, hasemi Joseph, asema Jose, Jose Mourinho, Jose, Mfaransa asema Jose, hasemi Joseph. Au Laurent asema Laurent, Laurent Kabila, Laurent Kabila asema Laurent, ni Laurent ile, lakini Mwingereza asema Laurent, huyu anasema Laurent. Tumefahamiana? Kwa hivyo lafdhi linaandikwa vile vile wakati mwingine, lakini linapotamkwa linatamkwa tofauti. Au yule anasema Jean Pierre au Pierre Nkurunziza, Pierre ni Peter yule, lakini anamka Pierre, ndio wanavyotamka wenyewe kwa Faransa. Kwa hivyo matamshi liweza kuwa linaandikwa vile vile, lakini huyu akatamka hivi, huyu akatamka vile, likaanza sasa kwenda likaonekana lina kama ni watu wawili tofauti. Haya, anakuja mfano, amthila tu mifano yake, salamun wa salam, mmoja ana shadda, mmoja hana shadda. Salam na mwingine salam, unakaza ulimi salam, na yule salam. Kama alijatiwa irabu hili utapata tabu sana, utafikiri ni jina moja tu, kumbe huyu salam na yule salam. Al-awwalu bitakhfifi lami, la kwanza kwa kuifanya lamu nyepesi. Wathani bitashdidi lami, Na la pili kuikaza lamu kwa shadda ile salam. Haya, kuna miswar na musawwar. Miswar na musawwar, hawa ni wawili tofauti, herufi ni zile zile, kama zijatiwa irabu utababaika. Alawalu bikasri mimi, la kwanza mimu ina kisra mi, wa sukuni sini, na sekna sini mis, wa takhfifi alwawi, na wau kuwa nyepesi haina shada miswa. Wa thani, ya pili bidhammi almimi, kwa kutia dhumma mimu mu, wa fathi sini musa, wa tashdidi alwawi musawwa. Kwa hivyo zinaandikwa sawa sawa, lakini zinatamkwa tofauti. Huko kama hujatulia utavuruga mambo. Albazzar, albazzaz walbazzar, alawalu akhiruhu zayun, la kwanza mwisho kuna ze bazzaz, wathani akhiruhu raun, na jengine mwisho wake nini? Re. Hii bazazi hata Waswahili wanatumia bazazi, manake ni mtu mbabaishaji, na ubazazi wako wa machoni usokizuizi na umaluuni kwako siwingazi na kulayamini, sikuendekezi mimi sipungwani, nimekaa tezi sirudi ngamani, au sio? Au mshasahau masherehe ya watu wazima, unayakumbuka? Asante mwalimu. Basi mwalimu Aliani atakumbuka vizuri. Bazaz na Bazar. Albazar ni mpokeaji mmoja wa hadithi, eh? Albazaz ni mwingine na Albazar ni bazari ni muuza mabizari sokoni. Hata kwa Kihindi bazari ni soko, bombe bazari, chori bazari, eh? Soko bazari. Lakini bazari kwa Kiarabu ni mtu anayeuza mabizari bizari, viungo viungo sokoni, ndio bazari. Na bazaz ni mtu mbabaishaji tu. Sasa mmoja ni bazaz na mmoja ni bazar. Ukikosea kidogo tu, mtu mmoja alikuwa anaitwa Mtumwene. Watu wanashindwa kumtamka, wanamuita Mtumeni. Jina lake Mtumwene, lakini wanamuita Mtumeni. Sasa si Mtumeni, huyu ni Mtumwene. Unaona majina? Ukikosea kidogo hii inakuwa mashaka. Haya, kwa hivyo akasema wathani akhirura, ya kwanza mwisho ze bazaz, ya pili bazar mwisho re. Athauri watawari watawari watawazi. Athauri watawazi. Alawalu bithai, ya kwanza ni kwa the wa rai na re, athauri. Wathani bitai wa zai, ya pili ni kwa ze na te, atawari. Kwa hivyo ni majina yanayotofautiana. Hal lahu dhabitun, je, ina kidhibiti maalumu hii? Aktharuhu la dhabita lahu, nyingi yake haina kidhibiti maalum. Wenyewe watu wa lugha wanapopenda kutumia tu. Mtu anaitwa Mafunda, mwingine anaitwa Mashaka, eh? Sasa ujiuze Mafunda ni ya Moshi, ndio jina lake Mafunda. Mwingine Mashaka, mwingine jina, eh? Wakati fulani alikuwa amekwenda akamkuta daktari Mchina, hajui Kiswahili. Wakati huo kuna madaktari wa China, akamuuliza what is your name? Yule mtoto wake akasema my name is name. My name is name. Kwa jina langu jina. Yeye akachukua vile vile Kiswahili anaitwa jina. Akasema what is your name? Akasema my name is name. Jina langu jina. Maana na lile jina akalitafsiri kwa Kiingereza. Yule alipata tabu sana Mchina. Mpaka alipokuja kugundua kwa huyu anaitwa jina. Alipata tabu sana. Kwa hivyo hakuna kidhibiti katika kuitana. Kila mtu anamuita mwenzake anavyotaka, eh? Wengine wanaitwa Dubwesho, wengine Dubwana, wengine Dude. Si mazuri haya majina, lakini wanaitwa tu. Aktharuhu la dhabita lahu, basi mengi yake hayana vidhibiti. Likathrati intishari, kwa wingi wa kuenea kwake. Wa inma yuthbatu bilhifdhi, na si vinginevyo linadhibitiwa kwa kuhifadhiwa. Kullu ismin bimufradi, kila jina kwa namna yake. Ndio maana katika diplomasia anatakiwa mtu aliandike mwenyewe jina lake. How do you spell your name? Kwa hivyo analiandika mwenyewe jina lake linavyoandikwa, alafu tena wale watu wa uhusiano na diplomasia wanalichukua kama unavoliandika, kwa sababu wanaogopa wasije wakakutaja wewe kumbe ni mtu mwingine au hitu hivyo. Kullu wa minhu ma lahu dhabit, na yako ambayo anakidhibiti. Wa huwa qismani, na vigawanyo viwili. Ma lahu dhabitun binisbati likitabin khas, inavidhibiti kwa mujibu wa kitabu maalum au kutubin khas au vitabu maalum. Mithlu an naqula, kwa mfano tukisema hivi, inna kulla ma waqa fi sahihaini, kila kilichotokea katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, wal Muwatta, na kitabu cha Muwatta cha Imam Malik, Yasar, likitokea jina la Yasar, fa huwa bil muthannati, basi ni kwa nukta mbili, Yasar, thumma al muhmala, kisha kinachofuata hakina nukta, sin, illa Muhammad, isipokuwa mtu mmoja tu, Muhammad bin Bashar.
Kwa nukta moja na mbele kuna nukta tatu. Fahuwa bilmuwahadati, basi kwa nukta moja chini ile be, thumma almujama, kisha yenye nukta tatu juu. Ma lahu dhabitun ala alumumi, iko ambayo inakidhibiti kwa ujumla wake. Aila binisbati likitabin, kwa maana si kwa mlinganisho wa kitabu fulani au kutubin khasa au kitabu maalum. Mithlu an naqula, kwa mfano tukisema hivi salam kulluhu mushaddadatu lami, yote itatiwa shadda lamu illa khamsa, isipokuwa watu watano tu. Thumma nadhkuru tilka alkhamsa, kisha tutawataja hao watu watano, hao ndo salam salam, hawana shadda, salam waliobakia wote. Kwa hivyo huko uende ndani zaidi katika vitabu vikubwa vinavyochambua vitakwambia kwamba huyu anaitwa hivi, huyu anatamkwa hivi, huyu anatamkwa hivi. Mwisho, ahamiyatu wa faidatu, umuhimu wake na faida yake fani hii. Maarifatu hadha naui, kuijua aina hii, min muhimmati ilmi rijali, katika muhimu sana elimu za wapokezi. Hatta qala Ali ibn al-Madini, mpaka akasema mtu mmoja anaitwa Ali bin Madini, ashaddu at-tashifi, ugumu wa kupotosha majina, mayaqau fil asma'i, ni ule unaotokea katika majina. Lanahu shay'un la yadkhuluhu alqiyas, kwa sababu ni jambo ambalo haliingii kipimo, haliingii kipimo. Ulisikilize jina linavyotamkwa, ulitamke kama anavyotaka mwenyewe, halina vipimo kwa aghlab. Wala qablahu shay'un yadullu alayhi wala ba'dahu, wala kabla yake hakuna kitu kitakachokusaidia namna gani ulitamke, wala baada yake hakuna kitu kitakachokusaidia namna gani ulitamke. Kwa hivyo lazima uyajue majina. Ndio tunasema hata wale watangazaji wa mpira wanapata tabu kwa kweli wakati mwingine, kwa sababu analetewa pale majina lakini hajui wenyewe anayatamka vipi, hasa ikiwa ni timu ya kigeni, anaweza akayatamka majina tofauti anavyotamka wenyewe. Ndio wakati mwingine siku hizi kimataifa anaandikiwa yale majina, halafu pale pembeni anaandikiwa pronunciation yake yanavyotamkwa, ili asije akalitamka vibaya lile jina la yule mchezaji, kwa sababu lugha zinatofautiana. Wa faida, tuna faida yake, takmunu, inajikita, yani inajishindilia, au kisema inapatikana fi tajannubil khata'i, katika kujiepusha na makosa, wa adami alwuqu'i fihi, na kutokuingia ndani ya makosa hayo. Asharu musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika jambo hili, almutalifu walmukhtalifu li Abdul Ghani bin Saidi, na kitabu kinaitwa Al-Ikmal libni Ma'kula cha Ibn Ma'kula, wa dhailuhu, na mkia wake, yani dokezo lake, li Abi Bakar bin Nuqta, cha Abu Bakar bin Nuqta. Tupate adhana na mwisho wa darsa kwa leo.